Nyanyuka utembee, twende kwa jina la Yesu.
Sijaona Mungu aliye kama wewe, sijaona Mungu aliye kama wewe, sijaona Mungu aliye kama wewe, sijaona.
Nyanyuka utembee kwa jina la Yesu. Nyanyuka utembee kwa jina la Yesu. Nyanyuka utembee kwa jina la Yesu. Nyanyuka utembee. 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 Nyanyuka utembee kwa jina la Yesu. Nyanyuka utembee.
Namna hii
Nyanyuka utembee. Nyanyuka utembee. Nyanyuka utembee kwa jina la Yesu. Nyanyuka utembee kwa jina la Yesu.
mimi sijaona, bado sijaona mwenye uweza namna hii.
Nyanyuka utembee kwa jina la Yesu. Nyanyuka utembee kwa jina la Yesu. Nyanyuka utembee. Nyanyuka utembee, nyanyuka utembee.
Mimi sijaona Mungu anayeweza namna hii. Mimi sijaona,
Nyanyuka utembee. Nyanyuka utembee. Nyanyuka utembee. Nyanyuka utembee.
mimi sijaona,
Nyanyuka, nyanyuka utembee. Njoo. Njoo utembee. Njoo nyanyuka utembee. Nyanyuka utembee. Nyanyuka utembee. Nyanyuka utembee.
sijaona,
Nyanyuka utembee, yes. Nyanyuka utembee. Nyanyuka utembee. Nyanyuka utembee.
oh, sijaona Mungu aliye kama wewe, sijaona Mungu aliye kama wewe, sijaona, oh, sijaona anayeweza namna hii, bado sijaona.
Nyanyuka utembee. Nyanyuka utembee. Nyanyuka utembee.
Oh, mimi vilema watembea, viziwi wasikia.
Aliye. Amen. Asante sana. Mama, mic hapa.
Natokea Zanzibar.
Unatokea Zanzibar?
Ndio.
Zanzibar.
Ndio.
Zanzibar sehemu gani?
Zanzibar Kijichi Spice.
Kijiki Spice.
Ndio.
Una tatizo gani dada? Unaitwa nani?
Naitwa Joyce.
Joyce. Tatizo lako nini?
Tatizo langu ni tangu nilivyozaliwa, familia yangu, mama yangu aliolewa akiwa na ujauzito wangu. Kwa hiyo katika kuolewa kwenye ndoa ile, baba wangu akamba akataka anitoe ili wapate mali.
Okay.
Kwa hiyo nikapelekwa kwa mganga nikiwa mdogo, na mali kweli zilipatikana, ndo mguu huu kama unavyoona ukawa umefanya hivi ili wapate mali, na mali kweli zilipatikana. Kwa hiyo nikawa nasumbuliwa na huu mguu, unajaa maji.
Wewe hatuna maji ya kunywa, utulie. Hebu zungumza. Mguu.
Baada ya mguu huu, kwa hiyo familia yangu ilitaka mali.
Ilitaka mali ndio ikakufanya hivi. Na mali wakazipata.
Na mali wakazipata kwa sababu nilitolewa kwa sababu alisema kwamba nyota yangu kwenye familia yangu ilikuwa inang'ara sana. Kwa hiyo mganga akanitaka mimi. Baada ya hapo maisha, yani tangu utotoni nimekuwa nisumbuliwa. Nimehangaika sana wakati mtotoni, mama akawa amefariki na baba yule wa kambo akawa amefariki. Nikaondoka katika kutafuta yangu maisha, nikawa nimefika Zanzibar. Zanzibar mwaka 2016 nikawa nimefunga ndoa ya Kiislamu. Kumbe yule ambaye nilifunga naye ndoa hakuwa mwanadamu. Kwa hiyo nikawa nimefunga ndoa na jini. Nikaishi kwenye ndoa ile, matokeo yake masharti ambayo alikuwa amenipa nisije akanikuta hata siku moja na mwanadamu, yani mahusiano ya kibinadamu.
Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo nilipata naye mtoto mmoja, lakini mtoto anaye yeye.
Mtoto anaye yeye. Zungumza.
Baada ya hapo mimi ikawa sasa mimi ndo nataka kuachana naye. Kwa hiyo nikatokea kuumwa tena mguu kama unavyoona.
Akaniambia sikuachi salama, Mungu kawa amenipinda. Nikawa naota, yani nikawa na mtu wa kuhangaika. Naamka asubuhi, nahangaika, nazunguka Zanzibar nzima, yani mfano kama natoka Mbezi, nafika Posta. Nikifika Posta najiuliza nimefikaje. Napanda gari nyingine, yani kutwa nzima kuanzia asubuhi mimi nabadilisha magari tu. Nasikia njaa, lakini baada nikisikia njaa naokota hela njiani nakula. Yani ndio alikuwa maisha yangu. Kwa hiyo nimeteseka sana. Mpaka mwaka jana mwezi wa 12 nilikuja hapa Dar es Salaam kwenye redio moja ambayo inaitwa Times FM. Wanaita si maisha nini. Kwa hiyo nikawa nimetoa jinsi mateso ambayo yananitesa. Kwa hiyo baada ya hapo yani nimekuwa ni mtu wa kuhangaika sana, lakini akaniambia hata uende wapi, wewe bado ni mke wangu tu. Yani mambo ni mengi, mchungaji, ni mengi. Sasa katika historia yangu ambayo niliitoa, kuna dada mmoja ambaye aliniunganisha na wewe, ambaye yuko sijui Marekani ama yuko wapi. Kuna mkutano ambao ni mimi nilikupigia simu ukaniambia upo Karagwe, ambapo nilikuwa nimefikia huko Kunduchi. Nikakupigia simu, nimepewa namba na dada mmoja amewahi na yeye wewe kumuombea akawa amepona. Kwa hiyo akanielekeza kwako, nikakupigia ukaniambia niko Karagwe. Kwa hiyo mimi pale nikabidi niondoke niende Zanzibar. Sasa nikiwa kule Zanzibar akanielekeza kanisa ambalo linaitwa Kanani, liko Jumbi. Kwa hiyo nikaweza nimekuonana na huyo mchungaji wa huko mpaka kufika hapa ni yeye ndo alionipromise kuja hapa.
Okay. Kwa mnatokea kule kwa mchungaji James.
Ndio.
Kanani Zanzibar tunapatikana Jumbi Mkorogo.
Ndio.
Jumbi Mkorogo tatupata pale.
Ndio nilikokuwa naishi na huyo jini maeneo ya huko chuo kikuu.
Maeneo ya huko Chuo kikuu pale.
Ndio.
Kwa hiyo alikuachia mguu huu au mguu ni wa kwako?
Huu mguu ni wa kwangu, lakini sasa hapa kama unavyoniona huu mguu umepinda, alafu yani kama vile kuna misumari ambayo inanichoma hapa.
Si kwamba una mguu wa jini?
Yani sielewi. Na mkutano huu wa juzi ambao ulikuwepo unaendelea, na tayari nilishapewa nauli kabisa ya kuja huku na huyo dada.
Kule Kunduchi.
Sasa nikawa nimekata tiketi kabisa ya kuja huku, nilikuwa nije na yule mama mchungaji wa Jumbi.
Sawa.
Kwa hiyo yeye akawa ametangulia na meli ya asubuhi. Mimi sasa nimetoka asubuhi nikafika mpaka bandarini, nikakata tiketi kila kitu. Yaani nikafika pale wanapokaa watu kuondoka na meli. Yaani nikaitizama bahari, yani kamuona kabisa amesimama, kanaambia ole wako uvuke haya maji, nitakudumbukiza. Amini Mungu mchungaji, nilirudi tena kule wanakokata tiketi. Nikawaambia mimi naumwa, naomba tu nirudishie pesa yangu. Lakini mategemeo kwamba nilikuwa narudishiwa nauli nilikuwa sina. Nilishangaa tu yule mkata tiketi akatoa shilingi 30,000 akanipa, nikarudi. Baada ya kurudi hapo sikurudi nyumbani. Nilizunguka Zanzibar nzima siku hiyo. Kwa hiyo nikampigia mama mchungaji, akamwambia mbona wewe haujaja? Nikamwambia mimi siwezi kuja. Sasa yule ambaye alinipa nauli akawa na kwa nini wewe hutaki kwenda? Nikamwambia sio mimi, ila Mungu ipo siku. Kwa hiyo maisha yangu yote baada ya kuhangaika hivyo ninavyohangaika, naishi kanisani. Yaani nikienda kwenye nyumba za watu ambao nitapanga, najikuta nimelala nje. Yamekuwa ananitoa nje, yani nalala nje jinsi nilivyo. Lakini baada ya kuona sasa nimeshachoka, nikaenda kanisa moja. Nimeshahangaika makanisa mengi sana. Nikaenda kanisa moja la PFT, sijui liko Kijichi, ambapo ndipo ninapoishi kanisani mpaka sasa hivi. Lakini kufika hapo kanisani, mchungaji ni mtu ambaye amesimama, mzee wa kanisa, yani na wale, yani kama ulivyohubiri hapa kwamba wachawi wanakuwa, yani mimi kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa naviona kwenye kanisa lile. Kwa hiyo mchungaji, wale wazee wa kanisa, mzee wa kanisa mwenyewe ni mchawi. Kwa hiyo hivi hapa nilipo, amesema kwamba mzee wa kanisa hataki kuniona kabisa kwenye kanisa lile. Kama antaendelea kukaa pale, yeye atahama kanisa. Lakini mimi ni mwana maombi ambao tunashiriki na wenzangu kwenye maombi, tunaomba.
Juzi nimelala kabla ya safari ya huku, akanijia usingizini, akachukua vitu vyote vyangu ambao nalala kule chumbani, akavichoma moto. Tukawa tunapigana sana kwenye usingizi. Asubuhi nikajua labda ni ndoto tu. Asubuhi akanifuata akaniambia, ulichokiona usingizini mzee wa kanisa ndicho uhalisia na anachotaka hapa uondoke. Kwa hiyo imekuwa kuna vita kwenye kanisa. Mwisho nikasema, Mungu, kama ni kwenda kufa, kama ni kwenda kudumbukia kwenye maji, naamini nitafika. Yaani tangu nimepanda meli ninaomba mpaka watu wananishangaa kwenye meli kama mwenda wazimu. Naomba, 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 naomba mpaka nimefika Zanzibar, mpaka nimefika Dar es Salaam. Kwa kweli nimechoka. Nimechoka kwa sababu kama kunipeleka huko nilishafika kuzimu, na ndipo aliko mtoto wangu. Ni mtoto wa kiume.
Hiki nilichokuwa nazungumza ni sahihi, umefika.
Yaani hakuna ambacho unakiongea cha uongo. Hakuna hata kimoja. Mimi nimeishi kabisa baharini kabisa na nimekuwa ni mtu ninachukuliwa kabisa, naenda nanyonyesha mpaka sasa hivi mtoto ameshakuwa mkubwa, sinyonyeshi tena.
Chini huko.
Lakini baada ya kumkabidhi Mungu maisha yangu, nimeanza kuona tofauti, lakini kanisa ambalo niko nalo sio kanisa sahihi kwangu mimi. Kwa hiyo ni yani nimechoka.
So okay.
Nimechoka. Na juzi kuna mkaka ambaye ni mtangazaji anaitwa Davista, ndipo amenitoa kwenye YouTube. Akaniambia, akanijia usingizini, akaniambia nimekuona kwenye mitandao unaendelea kujidhalilisha kwamba una uhakika kwamba unaweza kupata uponyaji.
Uponyaji.
Wewe nilishakuoa. Kwa hiyo pete ambazo nilikuwa mnazo zilichomwa moto, lakini mimi nilikuwa nikijaribu kuzivua alama mpaka leo hizi. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuzivua, nikivua yani nikitaka kuzichoma moto napigwa mchungaji, napigwa kofi, anaambia hicho unachotaka kukifanya abadani hutoweza.
Hizo pete mlifungia kuzimu?
Yaani nilifunga ndoa kabisa mwaka 2000, hapana.
Kuzimu.
Nilifunga ndoa, yani jinsi tulivyoanza naye mahusiano, alinijia kama binadamu ambao unavyoona tunazungumza hivi. Nikaishi naye kama mke na yani kama mtu na mtu wake, hatukufunga ndoa, tumekaa miaka 3 kama mtu na mtu wake. Ila samahani ndugu zangu, ndio inabidi niongee ili mnielewe. Kwa hiyo tukawa tunaishi kama mtu na mtu wake. Lakini hapo sielewi kama naishi na jini. Lakini baada ya kuja kugundua kwamba naishi na kitu ambacho si kizuri, milango ninafunga, mlango wa chumbani ninafunga, nalala, lakini anaingia. Sasa nikamuuliza, we unaingiaje na mlango nimefunga? Akanambia hiki si chumba changu, kwa hiyo wewe usihofu. Tukaenda tukaenda mpaka mwaka 2000 ndio tukafunga ndoa kabisa. Baada ya kufunga ndoa akanambia ninahitaji hapa tuondoke, ambapo tulikuwa tunakaa chumba kimoja. Akanambia mimi nataka nisafiri, ila kutakuja watu watakuja kukuhamisha wakupeleke kwenye nyumba mpya. Nikasema sawa, lakini kumbe aliondoka kama siku 3, siku ya 4 mido wale kuna watu walikuja siwajui. Kweli kuna vigari fulani wanaita vikeri. Nikawa nimepakiwa kwenye kile kigari na vitu vyangu na nguo zangu. Sasa wakati tunaelekea huko ninakopelekwa, yani nilipata mshtuko kufika pale ambapo ndo naona ninaenda kuishi. Nilishangaa lile geti tu nikapata mshtuko. Yani geti tu ni geti ambalo ni la kifahari. Nikajitizama kwanza mimi ndo naenda kuishi kwenye hii nyumba, sijaiona nyumba, nimeona geti tu. Geti likafunguliwa. Tulivyofungua niliona gorofa, nyumba ya kifahari kubwa sana, magari ya kila aina. Kwa kweli nilivyoingia sasa nikamuona yeye. Yaani nikaa sasa sijashuka kwenye gari. Ule niyemuona mbele yangu ndiye mume wangu au amefanana? Nimebaki tu nimeduaa kwenye gari. Akabidi akaja mpaka pale mbele, akafungua mlango. Akanambia najua unajiuliza maswali mengi sana. Mimi ndio mume wako Jabiri, Jabiri, ambaye alikuwa akiitwa Jabiri. Mimi ndio mume wako Jabiri, Jabiri, na hizi mali hapo unavyoziona ni zangu, ni zako. Na hii nyumba unayoiona hapa ni yangu, ni yako. Kwa kweli kuingia ndani na mimi jinsi nilivyokuwa, yani sifanani na hiyo nyumba. Kwa hiyo tukaishi mle, kila kitu ambacho nakijua kwa binadamu, mahitaji yote yapo, kila kitu. Kwa hiyo tukaishi maisha pale Ya mke na mume. Pale ndipo alipoenda kunithibitishia kwamba mimi ndio jini. Lakini nilianza kumuuliza, kwa nini uliamua kupanga chumba kimoja wakati una nyumba? Akanambia, kumbuka kwamba mimi na wewe tulikuwa tukizini, ila sasa hivi umekuwa mke wangu wa halali, ndio inabidi nikuonyeshe nikulete nyumbani kwangu. Kwa hiyo tukiwa mle ndani ndipo ikawa vituko ndio hivyo, nafunga mageti yamefungwa, milango imefungwa, niko chumbani anaingia. Ikawa sasa mimi nawaza kile ninachokiwaza yeye tayari ameshajua. Nawaza au naishi na mchawi? Ananiambia, yaani na maana mke wangu sasa hivi unaniwazia mimi mchawi. Sasa nikawa najiuliza, kwani anajuaje ndani ya moyo wangu kitu ambacho mimi nakiwaza yeye tayari ameshakijua? Kwa hiyo nikawa nasema labda mimi naishi na mchawi. Yaani unaniwazia mimi sasa hivi mke wangu wewe mimi ni mchawi. Sasa ikawa sasa ugomvi. Ili mimi niwe na amani, naomba uniambie wewe ni nani. Akanambia ipo siku utajua. Ikawa tunaishi hivyo hivyo, yani ikawa hivyo hivyo. Siku hiyo nakumbuka ilikuwa siku ya Ijumaa. Akanambia naomba uswali, leo nataka nikudhibitishe na nikueleze kwamba mimi ni nani. Naomba uswali. Kwa kuwa nilikuwa ni Muislamu, nilishajua jinsi gani tunaswali, nikasali na yeye akaenda msikitini akasali. Alivyorudi akanambia sasa nataka leo nikueleze ukweli mimi ni nani. Uko tayari? Nikamwambia niko tayari. Uko tayari? Nilikuwa na shauku sana kujua naishi na mtu aina gani. Kama ni mchawi nijue. Ila wazo la kufikiria kwamba yule alikuwa ni jini sina. Kwa hiyo baadaye tukakaa, akanieleza kweli kwamba mimi kweli upande ni mwanadamu na upande ni jini. Yaani pale niliishiwa nguvu. Kila ninavyo, yani nikilegea tayari akinigusa hivi narudi katika hali yangu ya kawaida. Kwa hiyo akawa amenionyesha kwamba kweli yeye ni jini. Nilipitia wakati mgumu sana. Wakati ni mgumu sana ambao nilipitia. Kwa hiyo tukawa nikasema sasa hata kama nitasema nitamwacha. Kwa akaniuliza swala moja kwamba kwani wewe katika hii dunia unataka kuwa na unataka nini? Kama ni mali hizi hapa. Kama ni maisha mazuri ni haya hapa. Unachohitaji wewe ni nini? Kwa kweli niliishi maisha kweli ni ya kifahari, lakini hayakuwa na amani ndani yake. Kwa sababu vitu ambavyo nilikuwa napitia ni vigumu. Na masharti kwamba nisije nikakuona ukajaribu kuwa na mahusiano na binadamu. Ni kweli nilijaribu na huyo kijana alikufa, alichukuliwa. Mimi siku hiyo naenda kwao kule kule Zanzibar, maeneo ya Mtoni Kidatu. Kwa kweli siku ambayo mimi naenda ndo siku alokufa. Kwa hiyo nikakuta msiba, nikarudi. Nilivyorudi akanambia sasa kama utaendelea kuwapoteza endelea. Na mimi kila utakayekutana naye mimi nitachukua. Kwa kweli mchungaji, mambo ni mengi sana, hata ningesema niyaeleze kwa sasa ni mengi sana ambayo nayapitia.
I see.
Sasa nimekuwa ni mtu wa kutengwa na naambia yani kila nikifika nyumba nakaa siku mbili, yani wiki tayari tunagombana na wale watu wote. Chanzo hakijulikani. Yani mpaka ikafikia hatua ya mwisho ambapo mimi nakata shauri kurudi dini yangu. Hiyo siku nilienda kwa dada mmoja ambaye ni mtu wa nyumbani kwetu.
Naam, hebu tukate kidogo story. Tuambie, ukiwa unaishi naye hilo jini lako, mume huyo, ulikuwa unapika au unakuta chakula mezani?
Ndio. Alikuwepo mfanyakazi ambaye alimleta yeye mwenyewe, lakini sijui ni nani.
Umjui ni nani?
Nikiamka chakula tayari, yani sikuwa nafanya kazi ya aina yoyote. Nikiamka chakula tayari, hata yani ukiamka kuta nguo tayari zishafuliwa, nyumba iko, sijawahi hata kuona inasafishwa vipi. Muda wote nyumba iko smart.
Sawa sawa. Ukiwa na mguu wako mbovu hivyo hivyo.
Nikiwa na mguu wangu mbovu, lakini huu ulikuwa ni mzima, na hii unayoiona hapa nilikuwa sina, sitembelei, na nilikuwa nikifanya kazi hoteli pamoja na ulemavu wangu, lakini nilikuwa nimeajiriwa kwenye hoteli moja Korarifu, maeneo ya Kiwengwa huko Zanzibar.
Huko Zanzibar. Wakati una ndugu zako waliotoa mguu wako wako wapi?
Yaani ndugu zangu waliotoa huu mguu wangu ni ndugu ambao wapo mkoa wa Singida, mimi ni mwenyeji wa Singida.
Maisha yao?
Maisha yangu, maisha yao kipindi baba yao yuko hai kulikuwa kuna mali nyingi.
Maisha yao yakoje? Ni mazuri ni mabovu?
Yaani kama unavyoiona hii kovu ilikuwa mguu unajaa maji.
Ukijaa maji mguu unavimba, ndipo na kama kuna mpaka paka atabeba mimba. Kwa hiyo jinsi ukijaa maji na mifugo yote inabeba mimba.
Kwa hiyo ukijaa maji wao,
Kwa hiyo mpaka kuja kutumbuliwa na mifugo inazaa.
okay. I see. Kwa hiyo mifugo alionayo baba yako ilikuwa mguu ukijaa maji wote wanabeba mimba, mpaka paka aliyomo ndani anabeba mimba.
Ndio, paka paka aliyomo ndani anabeba mimba
Wakizaa, ukitumbuliwa mguu na wao wote wa wanazaa.
na wao wanazaa.
Kwa hiyo akawa na mifugo mingi sana.
Ikawa na mifugo mingi, lakini mimi sina faida na hiyo mifugo.
Unateseka.
Nateseka. Mama yangu anafariki nilikuwa na miaka 7. Nakumbuka neno lake kubwa ambalo alikuja kuniambia, mwanangu, naomba unisamehe. Mimba alikuwa mjamzito na ndio mimba alikufa na ujauzito. Ananiambia, mwanangu, naomba unisamehe. Sasa nikawa namuuliza, mama, nikusamehe umenifanya nini? Mimi ninachokuomba mwanangu, nitamkie tu umenisamehe. Kwa akili za utotoni nikawa namwambia, mama, basi mimi nimeshakusamehe. Kweli hapo mama siku hiyo anaumwa uchungu, alitokwa na damu nyingi sana. Hapo nina mdogo wangu ana miaka 3 yuko mgongoni mwangu, anapelekwa hospitali, ambapo sasa hivi na yeye amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha, sijui hata alipo. Kwa hiyo nikawa nimembeba mgongoni. Mama analetwa maiti, mimi nina mtoto mgongoni ambaye ni mdogo wangu, na juu ya ulemavu wangu. Kwa hiyo baada ya kumwambia vile, akanambia ni heri mimi nife kuliko wewe kufa kiumbe ambaye huna hatia. Kwa hiyo yale maneno mpaka leo hayajanitoka kwenye kichwa changu.
Sikiliza kidogo. Uchawi unaanzia kizazi hadi ndio hicho nilichokuwa nazungumza. Huyu ajui mama yake anajua siri yote, na baba yake huyo anajua siri yote. Jini huwa linapita kwenye mkondo. Utaona mchawi akitaka kuoa lazima aende kwenye familia ya kichawi. Wachawi wanaoana wanajuana. Kwa hiyo utaona na shangaa walokole wanaenda kuolewa na mataifa. Ni ajabu sana. Mlokole, fata damu yako ya kilokole, utafute mlokole mwenzio. Ukienda kuolewa na mataifa utapata shida ambazo hujawahi kuziona. Ukioa mataifa utapata shida ambazo hujawahi kuziona. Sasa utaona wachawi, familia ya kichawi, kuuliza kokote kule, mtu akitaka kuoa watampeleka kwenye familia ya, hawawezi kumleta kwa mlokole. Amina. Wataenda kwenye familia ya kichawi, maana watakubaliana kwenye mambo yao yote. Lakini la pili, mama anasema baba alifariki. Hebu nikuulize kidogo, baada ya baba kufariki mali zikaisha
Baba kufariki, amefariki, mimi tayari nilishaolewa na jini.
na jini. Sasa hivi ndugu zako wapo?
Ndugu zangu wapo, lakini
Wana maisha gani? Ya kifahari au wana hali ngumu tu?
hapana, yani mimi nilikwenda pale kipindi naumwa ndo niko katika misukosuko. Kama ni waganga Zanzibar nishamaliza. Kwa hiyo nikakutana na mganga mmoja kule Zanzibar, akanitibu kwa uwezo wake. Baada ya kunitibu akanambia mpaka sasa hivi mimi nimeshamaliza, nenda zako nyumbani ukafanya matambiko. Kwa hiyo kutoka Zanzibar kwanza ilikuwa sio kazi rahisi kuvuka maji. Kwa hiyo nilipofika nyumbani niliweka kitu kama laana. Nilizungumza kitu kama laana kwa ndugu zangu.
Kwa ndugu zako.
Nikasema baba nilimkuta amekufa na yeye amekufa na ugonjwa wa figo. Nilimkuta anaumwa kwanza, hanitambui, nimefika hanitambui kabisa. Lakini niliingiwa na huruma baada ya japo sio baba yangu mzazi, ni mali zile zimeshaanza kuteketea. Jinsi yeye anavyoumwa na ndivyo mali na zenyewe zinateketea kidogo kidogo. Kwa hiyo pale nilivyomtizama anaumwa, wale watoto wake wamjali, tayari wale watoto wake wameshajichukulia zile mali. Yaani kila mmoja akashachukua fungu lake. Kwa hiyo mimi nilijikuta nikazungumza maneno kama ya laana. Nikasema mimi leo nahangaika mjini kwa watu, sina pa kukaa, sina pa kula, sina pa kulala. Leo nyie mnatumia mali ambazo mimi ndo zimepatikana kwa ajili yangu. Sasa na mimi nasema, nilikuwa nimesimama kabisa pale kaburini kwa mama. Kama mali hizi zimepatikana kwa ajili yangu, Mungu naomba ziteketee moja baada ya nyingine. Kweli Mungu alisikia. Mpaka sasa hivi hakuna mali.
Aha.
Hakuna mali.
Sikiliza kidogo. Ana hadithi ndefu ya kutosha. Lakini mali hizi unazovuna huko kwa kuchukua mguu wa mtu namna hiyo, ndio kazi ya shetani. Zinakusaidia nini? Hasara juu ya hana mtoto, hana ndugu, hana mama, hana baba, mwenyewe anahangaika. Tafulani. Tuna hadithi ndefu ambayo ningependa kuuliza lakini giza alituachi.
Huyo mtoto unamnyonyesha kuzimu. Iko hadithi ya kutosha hapa. Mtoto unaenda kumnyonyesha unarudi. Sio mtoto wa kawaida, hilo ni jini. Ndio maana linaishi kwao. Kwao ni wapi? Sasa mama atatueleza vizuri, lakini kwa sababu muda sio rafiki, nikuulize swali la mwisho tu. Baada ya maombezi hapa, baada ya kufika hapa, umejisikiaje?
Baada ya maombezi nimesikia kichwa kinaniuma, alafu nimesikia kama ganzi kwenye goti.
Ndicho ulichosikia. Kadri tulivyokuwa tunaomba ulikuwa unajisikiaje?
Kwa kweli mahubiri yananifariji sana.
Maombi kusema pepo toka, moto. Ulikuwa umeweka mkono kichwani naona unapata
Nilikuwa kichwa kinaniuma sana. Kichwa kinaniuma sana. Yaani hapa nilipo kwanza mwili wangu kama unatetemeka tetemeka.
Sawa sawa. Sasa sikilizeni. Maombi tumeshafanya. Mama huyo operation ya uzima inaanza. Jini Jabiri hata msogelea tena. Amina. Tumeshampiga marufuku kabisa. Tumemngoa, abaki na jini lake huko. Amina. Hana sehemu, hana nafasi kwa dada nani?
Joyce.
Joyce. Amina. Utalala, utaishi, utashangaa miguu yako nguvu itatiwa, na utashangaa jini hata linaweza likaja likasema bye bye. Umeniacha. Tumeshakutana na watu kama wengi, tumeombea na majini yanaondoka jumla. Kama nilivyofundisha, ukikaa kwenye neno ukatumika, ndivyo unavyokuwa fire, unakuwa moto. Shetani akusogelei, unaunguza. Ukiwa baridi umtumikii Mungu, ndivyo ibilisi anavyoweza kusogelea, hata ukaishiwa nguvu, ukaanza masengenyo, masengenyo yataleta mpaka uasherati. Amina. Kwa hiyo ni vizuri kuwa moto. Naam, utapona kabisa, utatoka, utalala, utarudi tena kutupa ushuhuda halisi ukiwa mzima, na utueleze huyo mtoto ana macho gani.
Amina. Amina. Amina.
Jana Joyce alikuja hapa anatoka Zanzibar na mguu wa jini. Mguu wake ulitolewa kwa ajili ya kafara ili ndugu zake wapate mali. Waliuchokua kabisa wakampa jini, jini akamuoa, akazaa naye mtoto, mtoto amemwacha kuzimu. Jabili, jini lake lilikuwa linaitwa Jabil, likawa linamtembelea daily kila siku. Na linamwambia hata uende wapi mimi sikuachi. Lakini baada ya maombi ya jana, jini hajawahi kuliona tena. Na ufuatilie somo la jana tu utasikia shuhuda wake wa kutosha. Lakini furaha aliyo nayo, miguu yake imetiwa nguvu tena. Ule udhaifu maisha, ameenda kuchota maji, ameenda kufanya shughuli zake. Yesu ni mwema. Anaponya bila maji wala. Tuambie Joyce, hujaliona tena jini?
Sijaona kwa kweli, kwa sababu kuacha kumuona nimemwacha baada ya kuokoka, kunitembelea kama alivyokuwa ananitembelea nikilala, anakuja nazini nani, naamka nakuta tu kwa uhalisia wa binadamu vile unavyo najikuta tu ni hii hali imetokea.
Mezini kama binadamu wa kawaida.
Kwa hiyo ilikwenda hivyo, nilikuwa bado sijamjua Mungu, lakini
Na ukaza naye mtoto.
yani katika kuzaa ilikuwa kwamba yani nilipata mimba, nilikuwa najihisi dalili zote kama mwanamke ambaye mjamzito nilikuwa ninazo. Kwa hiyo baada ya kujua vile nikamwambia kwamba nataka niende hospitali maana nimefunga hedhi sipati. Kwa hiyo nilikwenda, akaniletea mtu ambaye yule aliyenihamisha kutoka kule, nikaenda naye hospitali ya Mnazi Mmoja Zanzibar. Nikapima, lakini nikaonekana sina mimba, lakini dalili zote ninazo. Mpaka kuzaa tulivyokwenda kwao huko
Ulizalia huko kuzimu.
kufika kule nikazaa kule, lakini kwa usingizini akawa hataki kujua kwamba mimi nimezaa. Ndio nikaanza kuona dalili, nikamwambia mbona mimi nimeota nimezaa mtoto? Akanambia hapana, hizo itakuwa ni ndoto tu. Ndipo kule kule nikaanza kuona na siku zangu. Kwa hiyo tulivyorudi nikawa sasa mimi kilio changu, mbona mimi naona niko hivi? Akanambia kama ina maana wewe uniamini mimi, nakwambia hujazaa, nenda tena hospitali kahakikishe. Kaniletea yule yule mtu ambaye alikuwa naenda naye hospitali. Tukaenda tena hospitali Mnazi Mmoja. Vipimo nikaambiwa, nikawaeleza madokta mimi naona hivi na hivi, akanipa kichupa. Nenda kalete mkojo. Katika ule mkojo kwa sasa umechanganyikana na damu. Nikapeleka kwa dokta. Dokta kupima akanambia, mbona wewe unaonekana kama ni damu ya uzazi, mtoto yuko wapi? Nikamwambia hapana dokta, mimi sijazaa. Akanambia hapana, wewe damu vipimo vinaonyesha kwamba wewe ni mzazi. Isije kawa nyewe wale wanawake ambao mnazaa mkatupa watoto.
Nikamwambia hapana, mimi sijazaa. Basi tukaondoka pale. Kuondoka pale huku na maumivu. Tulivyorudi nyumbani akaniuliza, je, dokta akakwambiaje? Nikamwambia dokta ameniambia kwamba nimezaa. Akanambia ina maana wewe unamwamini sana dokta kuliko mimi. Sasa kama umezaa hiyo mimba ilikuwa ni ya nani? Kutoka pale sasa usingizi, nikilala nakuja kuchukuliwa kwenye gari, nafikishwa kama njia panda. Nakaa pale njia panda nanyonyesha, lakini mtoto ninayemnyonyesha ni mbuzi, sio mtoto wa kawaida. Ile hali ikaendelea, nikawa kila siku mimi nanyonyesha mbuzi, lakini nanyonyesha njia panda.
Njia panda.
Mpaka hatimaye miaka imepita, sasa hivi tena ile ndoto imeisha,
Wala mtoto umjui tena.
wala mtoto simuoni. Lakini ikawa sasa visa juu ya visa. Kuna siku moja nikawa sasa nikienda kwa mtu, nilikutana na dada mmoja kama rafiki, ana mtoto mchanga. Huyo mtoto nimefika pale kwenye ule mji, yule mwanamke akanambia nishikie mtoto wangu niende kukoga. Nikawa sasa nimempakata yule mtoto. Yaani fikra pale zikaanza kunijia, yaani huyu mtoto angekuwa wa kwangu. Mungu, yule mtoto wangu. Yaani ndo nilikuwa ningekuwa napakata mtoto kama huyu. Yaani nawaza. Ghafla pale mawazo akachange. Nimemshika yule mtoto mkono hivi. Moyo kaanza kuniambia, hebu mtafune huyo mtoto. Huo moyo, yani kile kikono chake kile yani nimepeleka hivi kabisa. Nitafune yule mtoto. Pale pale nikamweka yule mtoto kitandani, nikatoka nje nalia. Sasa yule mtoto analia na mimi kule nje nimeenda kukaa barazani. Sasa kuna watoto pale wa ile kwenye ile mji, nikamwambia nendeni mkachukue yule mtoto analia. Mtoto analia sana na mimi niko nje. Yule mama anatoka nje. Akaniuliza vipi, mbona mtoto analia hivyo? Nikamwambia mimi hata sielewi mwanao analia, mimi niko nje. Pale pale niliaga. Akanambia yani kama umenikataa nitakupa kesi yoyote ile ya kuua angalau upotee kabisa. Tangu siku hiyo sijarudi kwenye hiyo nyumba, wala sitakagi tena kupakata mtoto. Kweli ninusurisha, ningemtafuna yule mtoto na mimi ningefungwa kabisa.
I see. Lakini baada ya maombezi ya jana kufanya long story to be short, unaendelea vizuri.
Naendelea vizuri. Kwanza nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa naogopa watu. Hicho cha kwanza, nilikuwa yani mtu, yani nikiingia sehemu ya mkusanyiko kama hivi, naingia kanisani, lakini kufika madhabahuni kama hivi kwangu ilikuwa ni shida. Hata huko ninapoabudu mimi sijawahi kukanyaga madhabahu mbele. Yaani nifike mbele nikae kama hivi nitazame watu, ilikuwa siwezi. Lakini sasa hivi asubuhi nimeweza kumsemesha mama mmoja na yeye ni shahidi, tukatoka wote mpaka kule kwenye maji, tumeenda kuchota maji. Akanambia subiri, mimi nimekuja kukuchotea maji. Nikamwambia hapana, nitabeba mimi. Nikawa nimebeba kabisa mpaka hapa. Akanambia umebeba? Nikamwambia eh, nimebeba. Yaani nikawa nimejisikia amani sana. Ule wasiwasi, ile kuogopa wa binadamu, nashukuru Mungu leo sijaona.
Hallelujah. Hallelujah. Endelea kulifuatilia neno. Robert TV, utaendelea kupokea mafundisho, neno la Mungu litabadili maisha yako na mustakabali wako katika jina la Yesu. Mama, ukiendelea kusimama imara katika Bwana utaona makubwa kuliko haya. Jana ulituhadithia hadithi ndefu, hatuna haja kurudi nyuma tena kwa sababu ya muda wetu, lakini tutaendelea kuwa na wewe hatua kwa, utaona miujiza ya Mungu mingi mingi mingi, mwisho utatueleza yote ulionayo.
Ila naombi moja ambalo yani linanikwaza ndani ya moyo, yani Zanzibar kama Zanzibar sitamani kurudi. Yale mazingira yani na hii yani kila nikitembea yani hata imani yangu inakuwa yale mazingira yananiumiza. Yananiumiza sana sana. Mpaka yule mchungaji wa Kanani Zanzibar nilimwambia hilo, naomba nifikapo kule popote mimi nikae, lakini sio kurudi Zanzibar. Inaniumiza sana. Hapa nilipofikia hata mtoto najisikia huzuni sana.
Hallelujah. Unatamani mtoto sana.
Natamani mchungaji.
Haya, basi Mungu akupe mume ili akuoe.
Amen.
Wako wanaume hapa. Na yote aliyekuona. Lakini pia kilio chako kinasikika hapa, kinasikika duniani. Wako watu watakusaidia ni namna ya kuishi na kukaa ili usirudi tena, uendelee kuchapa kazi ya Bwana. Haleluya. Mungu akusaidie kunusuru kabisa, uendelee kuwa mtumishi wake moja kwa moja kwa moja. Baba, mbariki mama huyu, Kilio chake kifike mwisho, mateso yake yahame. Kiu yake ya mtoto, kiu yake ya kufanikiwa, kambariki, kampe mume. Baraka za Bwana ziwe juu yake kabisa, endelee kusimama imara katika Bwana, hata majini na mapepo yaliyoshikamana naye ya ng'oke. Ya muogope, awe na moto unaomzunguka kuanzia kwenye wayo mguu mpaka utosi.
Amen.
Yakirudi yaone moto, malaika wa Mungu akimlinda na kumbariki. Yesu akufunike kwa damu yake katika jina la Yesu.